Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Da bwana, naona leo Juma Lokole bwana kaamua kuposti hapa picha ambayo inamuonesha Diamond pamoja na Wema wote katika pozi moja, mwingine pozi la miaka kama mitatu zilizopita, alafu mwingine katika pozi la jana juzi.
Sawa sawa. Okay. La juzi. Mpendeza.
Ali Diamond aliona kapozi kama haka akakapenda zaidi, au sio?
Yeah, of course ipo kwenye Escalade yake. Hii ndinga inaonekana ndo Diamond anaikubali sana kuliko hata Harara. Hii inaonekana imekaa kiswag sana mle ndani kuliko hata magari yake yote.
Yeah, of course.
Yani ndio maana huwa ana picha sana nini, anapenda kuwa mle.
Arara kwa ndani ni ya kawaida.
Kawaida sana tu kama ni kama vile Toyota. Lakini hii ngoma imekaa, yani ndio ingekuwa Rolls Royce.
Jamaa na dharau.
Yeah, sure, ile ngoma ile.
Eti kama Toyota.
Ile ni kama Toyota, labda tu usiku ndo Diamond anafurahia usiku yale matatara akiangalia hivi anawaka hivi yale yanang'ang'ana, anasema ya hii ndo anasema kwamba nilikuwaga nazionaga tu kwenye movie, lakini hatimaye ipo kwangu, siwezi kuamini. Kwa hiyo maana yake mle ni ngoma tu ya kawaida sana ile Rolls Royce ile.
Bwana Juma Lokole akaweza kuposti hapo hiyo picha, alafu nakuja na kusema kwamba kama ulikuwa unaipenda hii kapo na bado unaipenda, usipite bila kumwaga makopa.
Kama ulikuwa unaipenda na bado unaipenda, na kina Isma ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanaipenda, akina Mama Dangote sasa, lakini wakija kuonekana wanamwaga makopa hapa, basi wanajua hey, konye ndo bado mnamtaka wewe, mnatafuta kiki.
Timzari wataumia sana, timzari wataumia sana.
Sana sana. Kwa hiyo sisi of course tulikuwa tunaipenda kwa kipindi kile, lakini sasa wao tunaendana na wakati kwamba Diamond na Wema tulikuwa tunapenda wote. Diamond akaja akabadilika akaenda kwa Zari, tukafurahia pia. Akaanza kumpenda na Hamisa, tukafurahia pia. Kwa hiyo tulikuwa tunafurahia mahusiano ya Diamond kupata msichana na watu tofauti. Tunaenda naye kama ndugu yetu. Sasa hii ishapita. Sasa tulikuwa tunaipenda, tutamwaga makopa baadaye sisi.
Umi anasema kwamba Juma, si useme tu yanayoendelea. Sasa kwamba if you know you know tu. Kwa sasa kwamba kabisa bwana, eti kama bado wanapendana wakati watu tayari wako kwenye mahusiano.
Waseme wasitufanye kama vile sisi ni watoto wadogo wakati kitu kinajulikana pote sasa hivi. Hapana, wako wote sidhani.
Umeingia sasa kwamba mbona kama mnalazimisha sana, Wema kashazeeka jamani, mwaka wa kina Paula watoto wadogo. Wema saizi ana kwamba Wema sasa hivi anaigulia misuli kukaza.
Anaugulia misuli kukaza.
Kumbe anaugulia misuli kukaza usiku kama wazee wenzie. Anasema kuwa jamani, hapa ameandika pia matusi matusi. Pia akaja akasema kwamba timakasiriko ndivyo mlivyo hapo, mnaona wivu kweli kweli, kwa nini bosi wenu hajasemwa? Mpira umerudi kwa kipa.
Kaeni kwa kutulia.
Kaini kwa kutulia.
Kwa maana yake timu kasiriko ndo kina timu Zari.
Timzari.
Kwa hiyo wanaumia sana mpira kuliko golikipa.
Sasa kwamba wewe bibi ukitaka kujua tumezeka, kwamba tumezeka, TikTok sielewi ndo nini nilio download. Anasema nikafuta mwenyewe. Saizi nimerudi Facebook. Uzee kwamba uzee mwenzangu, kwamba uzee mwenzangu. Huyu bibi na mwenzie, kwamba huyu bibi na wenzie tukinae. Sijui tukinao. Anasema watulie tu. Anasema tupatage umbea Instagram, maana umbea wakibarazani hamna upo wa kidijitali. Anasema Wema kashachoka shoga yangu, zamu ya watoto. Anasema Juma naye atuliage tu. Huyo yeye kawapiga wote.
Yaani mle wakina Zari na Wema kwamba sasa hivi ule umbea wa kukaa na kuanza kusimuliana umbea kwenye vibaraza haupo tena, sasa hivi ni wa kidijitali. Yeye wote akawapiga wazee watulie.
Mimi sijamuelewa elewa humu ndani ndani humu, lakini okay. Kwa sababu kwamba kwani unateseka Diamond, mbona mzee mwenzie Wema? Acha shobo, utakufa bure kwa wivu brother. Anasema hawa wanapendana hadi raha, no wonder umeficha sura, manake we mwenyewe roho chafu. Anasema kama sura za sambamba na roho zao. Kama wameenda kwenye profile yake kabisa, wakakuta ameficha sura.
Wakaenda kumwangalia kwamba umeficha sura na roho yako itakuwa ni hivyo hivyo, chafu kama nini.
Sasa kwamba kinachowasumbua ni wivu na chuki na umbea pia, hamna lolote. Anasema kama Wema kazeka, basi hata Nasibu ni mzee mwenzie, sababu wakati ni vijana walikuwa wote ni vijana, na sasa hivi ni wazee, basi wote ni wazee.
Sasa nini kujitoa jasho? Anasema kwamba hata issue ambayo kwamba hata tishu huna shoga yangu. Na nikuulize, lunch umepata kweli? Maana vitu ukiunganisha na njaa, maana wivu ukiunganisha na njaa, matokeo yake ni heart attack. Anasema mwisho kabisa tunakupumzisha kwa amani. Anasema ujafika kwa Sagodi, kwamba ukifika kwa Sagodi, sasa ameandika ujifika. Ukifika kwa Sagodi unaulizwa nini kimekuleta huku? Unajibu ni Diamond na Wema. Si ujinga huo?
Kwamba sababu ya kunanili umekufa mpaka umekufa kwa nani?
Ya kuwachukia.
Kwa heart attack. Unauliza kwa sababu ya wewe kuja hapa ni Wema na Diamond. Anakushangaa kabisa, sema namna gani wewe?
Sasa kwamba wendani ndo tatizo.
Hawaendani Mondi na Wema Sepetu. Hawaendani wakati wenyewe walikuwa wanapendana na tuliona mahusiano yao yalikuwa ni pambe sana, au hawaendani kiaje?
Sasa kwamba sio kosa lako kwa sababu umeingia Instagram last year.
Kujui chochote. Kwamba ajue kinachoendelea.
Sasa kwamba kajifunze kwanza kuandika ndo rudi hapa. Huyu mwingine anasema kwamba Juma, friji lako naona limeanza kupoza. Hebu gandisha bwana.
Kwamba aligandisha sasa hivi au
Yaani friji lake sasa hivi aligandisha, yani hawezi kukaa na jambo.
na kitu. Kwa hiyo watu wameshaanza kuhisi kuna kitu ambacho kinaendelea kati yao hawa wawili hawa, kati ya Wema na Mondi.
Yes, ndio maana hata zile comment zao anasema tuambieni basi.
Tuambieni basi, mwacheni kutuficha ficha, mnazunguka nini? Mkweni wa wazi. Lakini sidhani, labda huwezi jua, lakini haya watu
Sasa kwamba mimi hii kapo naipenda mpaka naipenda tena. Kwa sababu kwamba ilitisha sana enzi hizo. Kwa sababu kwamba tuambieni kama mambo kwamba kama mambo tayari huko.
Tujue. Sio mnakuwa mnazunguka mnazunguka. Kuwa straight basi. Juma Lokole, waambie mashabiki wanataka kujua ni kweli, je, yaliyomo yamo?
Huyu anasema kwamba itakuwa bosi anapasha sio bure.
Kwa nini Juma Lokole kila siku?
Kwa sababu kwamba usiseme hivyo. Kwa mwingine anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema irudiwe rudiwe jamani. Kuna sema kwamba imenitoa mbali kwenye mahusiano yangu.
Hii ndoa hiyo kapu imemtoa mbali kwenye mahusiano yake,
Hiyo kapo. Sijui maana gani.
au naye kwa na mpenzi wake sasa tu kama Diamond na Wema wakajikuta na dumu.
Labda.
Yaani mfano kwa ni Diamond na Wema akajikuta anakuwa na mapenzi au mpenzi ambaye linadumu.
Huyu anasema kwamba lakini mimi nilipenda zaidi walipoachana nikachukia mapenzi. Warudiane tu ndo mimi pia labda ni date na mtu. Anasema kwamba hata Tanasha amesha move on. Yuko na mtu mwingine sasa hivi. Anasema kwamba na hatutatoa watoto wetu kwa Father Abraham tena.
Kwa maana yake yeye alipoachana naye akachukia mapenzi.
Anasema kwamba anasema lakini nilipenda zaidi walipoachana, nikachukia mapenzi.
Wakirudiana
Okay. Anasema so warudiane ili apende tena.
naye arudi tena kwenye mapenzi apende. Haya, wako vizuri.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.